Dukani. Mimi mwenyewe tunaona niko mwenyewe dukani kwangu, nakaa mwenyewe na Ashura msaidizi mmoja. Hao watu wataka, oh, kumbe hamtaki ya Shafi, mnataka tumalizie hiyo, sawa? Sasa basi, vita nimewaambia, mwachwaji aliyeachwa ana hasira, anataka kugombana na kila mtu. Yaani usishangae leo nikatumua nimeongea hivi nikajikuta tayari kwa DULVANNY nishapigwa kijembe. Unajua DULVANNY mimi nilikuwa namuonaga ana akili timamu kwa kuona alikuwa sana sana ana, yani akisema kitu chochote Nifa lazima aende akamwataki. Kumbe nimekuja kujua wewe yeye bwana ndo ana changamoto. Wewe umeshaachwa na mwanamke. Juma Lokole anatoa taarifa ya habari, yeye kama mbea, yeye kama mwandishi wa habari anaruhusiwa kusema chochote kama sisi waandishi wengine. Kasema ameachwa na mwanamke, sababu ameachwa kwa ajili ya hana pesa, hana pesa hata ya kula, hela ya kula tu inamshinda, yaani mwanamke kumlisha tu inakushinda. Juma kusema tu hivyo imekuwa shida, ameanza kucomment comment za ajabu za matusi. Huko ulikofika mbali. Ye, hivi una stand za ring light? Ndio, ndio Nasma. Huyu Nasma sijawahi kumuona ni wa nani? Nina taa za hivi za 35,000, alafu nina taa za ring light hizi hapa inchi 13 saizi ya kawaida tu. Umeiona hiyo? Shilingi 30,000 hii hapa. Hapo nadhani tutakuwa tumeelewana Nasma. Shingapi? 35 kwa 30 kamili. Sasa basi, mimi sipendi kuanza kuongea wakati mambo kwa ushahidi ninayo. Screenshot mimi nazo, mimi nasoma kilichoandikwa. Nasoma kama ifuatavyo. Ni mimi msomaji wako CARRYMASTORY wa Watesi. Miswaki ipo. Yes, miswaki bado ipo 6,000 6,000. Bei sawa na bure. Yes, bei sawa na bure. Nasema kama ifuatavyo. Daijoy bibi, Daijoy bibi. Mji una mambo huu. Watu wamecharuana jamani, mtandaoni mambo yalikuwa ni mengi muda mchache. Jamani, ndio kwamba sizioni zile comment au eti kwamba mimi sizioni zile comment. We shindwa subutu. Okay. Ila mtesi upo lele. Niliwaambia mkianza kununua mimi mbona nachangamka. Iko hivi, baada ya kuona hiyo video DULVANNY akaenda kucomment kwenye hiyo page. Ilikuwa ni page ya Bongo 5. Akasema hapo akicheka tu anajinyea. Hizo ni hasira kwanza za kuachwa. Kwa sababu Juma Lokole sisi tunakaa naye na tunamjua. Jamani, Juma Lokole unaweza ukakaa ukiwa umekaa mbali, unaweza ukasema ah, huyu mtu gani, lakini ni mtu ambaye yani anapendana na kila mtu, sio mtu ambaye ni wa kugombana. Kama unajua watu wanadhani tukua wambea basi sisi ndo hatufai, hatukai kwenye jamii, hatuongei na yoyote. Hapana, my dear friend. Swala la yeye kuachwa limekuwa shida kwake kwa sababu watu wamejua ukweli kwamba kaachwa kwa sababu gani. Ukitaka ujue Juma Lokole, eti Juma Lokole DULVANNY kaachwa kwa sababu gani? Fuatilia tashtiti. Fuatilia tashtiti. Aliyekuwa bebi wake kaongea mule ndani kwa mdomo wake mwenyewe. Jamani, nisimalize uondo. Fuatilia tashtiti. Sasa hii comment inasema hivi. Hii comment ni ya jana nadhani. Ina one day. Wewe kwako, Juma Lokole akamjibu, wewe kwako kumeziba lini? Kachoka kufua boxer. Jamani, jamani, yeye watesi sisi tushasema tusiongee vitu vinani. Jamani, huku wameficha comment nzito. Comment ni nzito. Mpaka naogopa, moyo unadunda. Wakatukanana tena, usiniletee baba zima. Haya, peleka. Juma kajibu, peleka bawasiri lako na watu wanasiri. Jamani, hii hapa kidogo nimeshindwa kuisema watesi. Hizi comment hapa ni nzito. Tumeshasoma raha. Yes, hizi comment hapa ni nzito.
Nimeshindwa, nimesarenda. Jamani, hawa wote ni wanaume, lakini kutokana tu na skendo zilizopo kwenye mitandao ya kijamii ndio maana unaona wamecharuana hivi. Mimi najua DULVANNY ameishi na huyu mwanamke Alu muda mrefu na walikuwa wanapendana sana. Hayo mengine watajua wenyewe. Sisi tunaomba tu tuseme bwana, sameaneni yaishi. He, mbona makomenti mazito hivi jamani? Nazipataje hizo comment watesi jamani? Kumbe wengine hamjaziona watesi, na nyie msiwe nyuma nyuma jamani. Mimi watesi, mimi nikiona mtesi anapitwa mimi na mind. Mtesi unakuaje hapo unapitwa? Jamani, comment ni nzito. Walicharuana siku hiyo, waliteka Instagram. Stand tu bila ring light. Hapana. Unapata full, unapata phone holder, unapata stand na unapata taa kwa 35,000. Na vivyo hivyo unapata holder, unapata ring light pamoja na hii stand yake kwa 30,000, kwa 35,000. Wamfollow tajiri. Okay. Watesi wai. Mimi hii nawapa kwa shilingi 20,000 leo. 20,000 leo. Ukikosa leo, kesho Jumamosi mwisho, Jumatatu inarudi kama kawaida. Ukikosa siku tatu bei Jumatatu inarudi bei yake kama kawaida. Nakupenda kwa pamoja nawe. Thank you Fatma, nakupenda pia. Mtesi na Ganda. Takuwa mtandao. Haya, nani aniungishe? Nina bidhaa zote jamani. Kuna hizi tochi, kama una ndugu zako wako mikoani wanunulie hii tochi, ni kiboko, inamulika hajabu. Ni tochi ya kisasa ya kuchaji, yaani inamulika vizuri. Mtu unaweza ukawa umekaa mjini wewe unaona uitumii, lakini kuwanunulia watu wako ndugu zako wa mkoani, tunajua sisi tunakuja kupambana, lakini namnunulia mamangu, ndugu yangu yoyote ambayo ndo tuna maelewano, namtumia yeye, anasema jamani, inatusaidia sana. Jamani, nina hizi vegetable cutters.